Yangu wa dhati kabisa. Na sisi kama familia huwa tunazungumza stories zinazohusu familia zetu. So familia yake ni familia yangu mimi pia.
Kabisa. Kweli kabisa.
Familia yangu ni familia yake pia.
Yeah.
Ndugu yangu, weekend hii zimetokeza,
Yeah.
huyu ni mpenzi wako, si ndio?
Yeah.
Na huyu mpenzi Mama Ruby anamfahamu.
Yes.
Na wakati Mama Ruby ameondoka pale, Asma alikuwepo, ndio akalea watoto wetu.
Eh. Yes.
Sasa kuna watu wameleta ushauri kwamba kwa nini usijaribu kufikiria kwa mapana, kuingia kwenye imani ambayo itakuruhusu
Eh.
Yeah, wa kwanza Dida ameshauri hilo.
awe mke wa kwanza yupo ni Mama Ruby, sisi tunampenda, na mke wa pili bi mdogo ni Asma.
Kwanza nadhani wewe umeliongelea. Mimi sikutaka kuliongelea hili swala kwa sababu naona lilikuwa linaleta mkanganyiko sana, lakini kwa sababu unanipa muda wa kutosha nitakuelezea ili Watanzania wajue, kwa sababu mwisho wa siku ni nini kitakachotokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitakachotokea ni kuja kuonekana tu Baba Levo ni mtu wa hovyo, mtu ambaye hafai na vitu kama hivyo, lakini sababu watu wanakuwa hawajui ni nini kinachoendelea, na kwa sababu Mama Ruby amelipeleka hili kwenye mtandao.
Ndio.
Sasa jambo la kwenye mtandao huwa halijibiwi chini chini. Jambo la kwenye mtandao linajibiwa kwenye mtandao huko huko.
Ndio.
Iko hivi, Mama Ruby unakumbuka aliondoka hapa akaniacha mimi, akaona mimi na yeye hatuwezani, akachukua mtoto wake akaondoka, akanipeleka polisi, akanishtaki, akaenda hospitali wa jamii, nikapewa maelekezo ya kila kitu ambacho nataka kukifanya kama baba wa mtoto, kwa
Ndio.
Child support.
ajili ya mtoto, kwa ajili ya Ruby.
Ndio.
Nikaenda nikanunua full furniture, nikaenda nikalipa kodi ya nyumba, mikataba ninayo, risiti ninazo za furniture nilizonunua na kila kitu, na maana vitanda, majiko, sijui nini, vyombo na kila kitu. Nikampangishia Sinza, mkataba ninao wa Sinza, umeelewa vizuri, chumba kwa ajili ya mtoto wangu. Nakumbuka unaponunua hivi vitu vyote, lengo ni kumsaidia mtoto, sio mama.
Ah, si anayemlea.
Na naomba nirudie tena, sheria inataka wewe baba umhudumie mtoto, sio mama.
Mtoto.
Kwa mama yake wewe huwezi kusema ati umfanyie shopping na nini, hapana. Utafanya shopping ya mtoto. Mama anaweza kuwa na baba mwingine, mwanaume mwingine, wakaendelea na maisha yao kama mtu na mpenzi wake. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa majukumu ya mama yatahamia kwa huyo mtu ambaye watakuwa naye, huku wewe utafocus kwenye mtoto.
Nakuelewa vizuri.
Nikamaliza kila kitu. Na kila mwisho wa mwezi nikatengeneza system ya duka moja la Mangi, kila mwisho wa mwezi linabeba vile vyakula vyote ambavyo vinastahili kwa mtoto, vinaenda. Vyakula, sio hela. Kuhusu matibabu nikakata bima ya afya, mtoto anatibiwa na bima,
Sio pesa kwenda kwa mama.
sio pesa ya kwenda kuja.
Usafiri wa kumpeleka hospitali.
Aha, sasa hilo ndo nilikuwa nataka nije huko. Jukumu la kumlea mtoto sio la baba peke yake. Maana wanasema haya ni majukumu ya baba. Sheria inasema mtasaidiana kulea mtoto.
Mtoto.
Kwa mimi kama nimelipa, nitalipa ada ya shule, nitanunua vyakula, nitalipa kodi, wewe sasa utalipa usafiri wa kwenda hospitali. Sasa wewe huwezi kukaa kama vile, yani wanawake wamejitengenezea hivi, wametengeneza kisheria chao kwamba yani vitu vyote ni vya baba.
Kama hana kazi sasa.
Sio kweli, sheria haihitaji hivyo. Na unaweza wewe ukasema mimi nitalipa kodi, wewe utalipa, utanunua chakula.
Lakini haikuwa inatokeza kwamba kuna siku moja moja unataka kuenda kulaana, kuja kumuona mtoto na unalala kule kule
Sheria sasa tayari mimi nilikuwa nishaanza mahusiano mengine.
na Asma sasa.
Yes.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba yeye alivyoondoka aliacha watoto wangu wengine pale nyumbani. Aliwaacha watoto wakiwa hawajui watashika lipi, watafanya lipi. Nikiwa namaanisha Leticia na Amana.
Amana.
Umeelewa vizuri? Yeye akambeba Ruby akaondoka zake kwa vurugu. Mimi nikasema hamna shida, lazima nimtafute mtu ambaye atanisaidia kulea hao watoto nyumbani. Ni nani atakayenisaidia kulea watoto? Sikufichi, nilihangaika sana.
Madada wa kazi walikuwa hawapatikani.
Si mtoto wangu hawezi kulelewa na dada wa kazi. Umeelewa vizuri? Mtoto wangu analelewa na mama. Kwa sababu mimi lazima niwe na mke. Yaani haiwezekani kwa sababu umeachana na mtu usiwe na, ndio maana hata yeye nilimpa uhuru wa kuwa na yeye anaendelea na mambo yake, na kama na wanaume zake kwa nao angeendelea na maisha yake.
Sio kwamba wakati ukiwa naye pia ulikuwa na mahusiano na Asma yaliyopelekea akaona huyu mbona anapiga Kusini Pemba na kusini Unguja.
Asma.
Yes.
Ngoja mimi nichomoke.
Sawa. Ukishachomoka tafsiri yake, hata kama ningekuwa na mahusiano huko mwanzo yakaleta mgogoro, tukatrafiana, tukaenda tukakubaliana kisheria, tukalipana, inakuwa moja na moja, ukiikata inakufa, tunarudi kwenye sifuri, kwamba wewe sasa hii inakufa, wewe una maisha yako, wewe una maisha
Kwa hii nakufa kwa hii na kwa hii nakufa na hii, hii nakufa na hii.
Hamna inayobaki.
yako, wewe una maisha yako, na mimi nina maisha yangu. Wewe una uhuru wako na mimi nina uhuru wangu. That enough. Kwa tukaendelea sasa, na nilihangaika kutafuta mtu ambaye angeweza. Kama ningekuwa na Asma nisingehangaika. Sababu yes,
Maana angeziba tu gepo yani. Pa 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 pa.
nilileta mmoja, kaleta wa pili, kaleta huku nawaangalia na pima, kwa sababu kuna sio kila mwanamke anaweza kulea familia. Hiyo sifa ya Marubi ya kulea familia hiyo ni ya kwake, ana sifa ya kuweza kukaa na watoto, kutulia nyumbani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuna wanawake hawawezi kulea familia. Wakati mtoto yuko hapa, yeye unajikuta yuko huko kwenye labda yuko saluni, yuko wapi, anazurura zurura.
Kapanda juu ya meza
So hiyo sifa yake ipo. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mtu ambaye ataweza kurelate na yes, ili aweze kukava ile gap, watoto wasione kuna utofauti.
na Mama Ruby. Na huyo mtu ni Asma.
Shida yako sababu ndio maana nilikuwa sitaki kuelezea hapa, kwa sababu nilijua utaleta utani kwenye vitu serious.
Hili jambo liko serious na mimi niko serious.
Yes. Yeah, sasa wewe ukianza kuleta hivyo, tafsiri yake mimi sitaweza kuendelea kuongea kwa sababu wewe umechokonoa mimi kwambia hili swala.
Mimi nataka ili tulizungumze, tuliweke vizuri.
Umesikia Chazi? Umesikia Chazi, haliwezi kuwa vizuri kwa mfumo unaotaka kwenda. Ukinisikiliza utapata picha na utajifunza.
Na kusikiliza, mimi niko hapa na kusikiliza leo mpaka saa 2.
Alafu na wewe sasa nitalileta la kwako hapa.
Ndio nataka na mimi nitalisimulia pia.
Sasa
Umeelewa vizuri?
nafikiri sasa we Oscar wewe mpe nafasi huyu bwana.
Tuendelee vizuri. Yes.
Maana anaonekana yupo katika hisia kali za kulielezea.
Yes, na hili lazima
Alafu
Sasa anaomba apewe nafasi alizungumze kinagaubaga.
alielezee. Aya, twende kazi.
unajua narudia tena. Moja kati ya vitu unatakiwa kujua, biashara zangu mimi, narudia, biashara zangu mimi ni za kwenye mtandao.
Kabisa.
Nafanya kazi ya kuadvertise kampuni kwenye mtandao. Mtu yoyote akiniattack kwenye mtandao katika mfumo ambao unaonekana ni kuenda kuharibu sifa yangu, tafsiri yake anataka kwenda kuharibu maisha yangu, anataka kuharibu system yangu ya kupata hela. Kuna makampuni ukimpiga paka teke yana cancel mikataba yote.
Shughuli yako imekwisha.
Yeah.
So mtu akienda kule kuonesha vitu ambavyo tulikuwa tunavijadili chini na vilikuwa vinaisha chini. Sababu mimi nikianza kuvisema vya kwake ambavyo tulikuwa tunavijadili chini, kivisema kwenye mtandao, watu wataona Baba Levo aliwezaje kukustick na huyu binti kwa muda wote huu. Umeelewa vizuri? Lakini sasa mimi najua kwamba mtandao hauwezi kunisaidia kwenye kupeleka vitu ambavyo vya kwenye familia yangu. Mtandao utanisaidia kutangaza makampuni, nilete hela nyumbani.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.